Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Mafans wenu wamekuwa wakiuliza mazee, P Unit, what's up? Yani mnaingia studio mrekodi ngoma ya pamoja ama sasa hivi mnafanya masolo project?
Sitasema mingi juu ya P Unit, lakini kuna surprise.
Kuna surprise kutoka kwa P Unit.
Mwisho wa mwezi ya.
Okay, sisi tunasubiria tu hiyo surprise brother.
Lazima mambo mbaya kama tunajua P Unit hatujaangusha watu.
Yeah, kama kawaida.
Yeah.
Alright, so unamalizia kuambiaje mafans ambao wanakusikiza East Africa?
Yani nawashukuru tu sana, wamekaa na sisi, unajua wamekuwa na sisi.
Naam.
Wametusupport sana venye since P Unit ianze.
Naam.
Hata venye tunafanya single, kila mtu amefanya single zake kama Fasha na pia mimi yangu. Wamekuwa na sisi.
Naam.
So nashukuru sana na Mungu awabariki.
Alright, katika wimbo wenu wa Weka Weka leo tulikuwa tunatafsiri neno fulani kibenje. Watu wamejiuliza hii kibenje inamaanisha nini? Kuna watu hapa wamepiga simu wakasema kibenje ni mrembo, watu wengine wamepiga kutoka sehemu mbalimbali wanatoa maoni tofauti. Labda wewe wafahamishe wa Kenya ulimaanisha nini uliposema kibenje?
Kuna msupa amepoteza makibenje, kuna msupa amepoteza makibenje.
Kibenje ni wallet, ni kibeti ya mwanamke.
Ah, kibeti.
Walenje ni wallet ya mwanamume.
Oh, walenje ni wallet, kibenje ni kibeti. I say asante sana kwa kuweza kuwafahamisha. Shukran sana. Shukran sana.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.